Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako saa 24. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao wanapenda kuweza kujiita wao hivyo, na imeweza kutoka orodha pia ya vilabu ambavyo vinaongoza barani Afrika kwa kuweza kuchukua mataji mengi sana kwenye ligi zao za ndani. Hapa nazungumzia nafasi ya 4 Afrika nzima, anashika Da Young African anaongoza Tanzania kuweza kuchukua vikombe vya ligi kuu Tanzania bara. Sasa pia unafahamu maboresho ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Unafahamu usajili ambao umeweza kufanyika sasa hivi, unazungumzia watu kama akina Khalid Aucho, unazungumzia watu kama akina Fiston Mayele, Makambo na wengine kibao. Sasa maboresho hayo ni kwa ajili ya msimu ujao, kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambao anashiriki Young African. Pia unafahamu pia kombe la FA ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi mtonyo upo pale Young African. Ukweli ni kwamba watu wanatambua kwamba GSM kamwaga pesa nyingi safari hii kuweza kuhakikisha wanatetea ubingwa wa ligi kuu na klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa kwamba mapya Yanga yaweza kuburuzwa mahakamani, yameweza kuburuzwa FIFA, sio mahakamani kumrazi, imeweza kuburuzwa FIFA. Unaambiwa kwamba baada ya kuweza kuwapeleka wekundu wa Msimbazi kwenye kesi yao dhidi ya Morrison, sasa Young African kibao kimeweza kuwageukia na wao pia wameweza kupelekwa FIFA. Wao wamepeleka kasi, lakini wao wenyewe wamepelekwa FIFA. Unaambiwa kwamba wamepelekwa na kocha wao wa zamani, hapa nazungumzia Hans van Pluijm, raia wa Uholanzi. Unaambia kwamba wiki hii anatarajia kuweza kufungua kesi FIFA kuhusu madai yake ya fedha zaidi ya dola 50,000. Ukikalkuleti kwa kuleta kwa pesa za kibongo bongo, ndugu yangu ni pesa ndefu sana. Hapo unazungumzia takriban kama shilingi milioni 115.95 za Kitanzania ndio atapaswa kuweza anazozidai klabu ya Yanga. Hizi unaambiwa kwamba ni pesa ambazo Young African iliweza kumwahidi kwamba itamlipa. Unafahamu kwamba ule ukata ambao uliweza kupita pale kwenye upepo wa kuchangisha mabakuli na nini, sasa Vance hakuweza kulipwa pesa zake na akaweza kutimkia. Unakumbuka alienda Singida United na nini, akaenda kufanya kazi kule, la mwisho wa siku akaweza kuondoka Tanzania. Sasa hivi unaambiwa kwamba baada ya kuweza kuona Young African iko fiti na ameona kwamba hapa kuna hela yangu ipo GSM sasa hivi kwa usajili huu ambao anaofanya wakina Khalid Aucho na mwaga mamilioni ya pesa, sidhani kama wameshindwa kuweza kunilipa pesa yangu. Sasa unaambiwa kwamba hii kesi huenda ikawa ni nzito kwa upande wa Young African na huenda wakalipa tofauti na hicho kiasi ambacho kimetajwa hapo kwamba milioni 115, na unaambiwa kwamba huenda kuna maamuzi mengine yakaweza kufanyika endapo Young African wakiweza kugomea kuweza kumlipa au kumcheleweshea tena maamuzi yakiweza kutolewa. Unaambia huenda Young African wakaweza, unaambiwa kwamba Young African kama nilivyokuambia wanaweza wakafungiwa kwenye usajili msimu ujao. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya hapa ni kuweza kumuwahi mapema ili waweze kumlipa pesa yake kabla hajaenda FIFA, mambo yakaweza kuwa mazito. Nafahamu pia bado shauri lao dhidi ya Morrison bado halijajibiwa, kwa hiyo wasiende kujaza madude mengi sana kule wakashindwa kuelewa kwamba Young African mbona ina matatizo mengi sana hivi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.